Takwimu za dunia zinaonyesha kuwa kila mtu mmoja kati ya watu 8 ana changamoto ya afya ya akili. Kwa hiyo inaendelea kuongezeka, maana ilikuwa mtu mmoja kati ya watu 10, sasa imekuwa mtu mmoja kati ya watu 8. Hayumkiniki tusipoangalia au tusipochukua hatua za ziada, tutajikuta mtu kati ya watu wawili mmoja ana afya, matatizo ya afya ya akili, mtu mmoja hana. Kwa hiyo kumbe tuna kazi ya ziada ya kufanya ili kuhakikisha kwamba hatufiki huko. Kwa mujibu wa takwimu za Shirika la Afya Duniani, katika kipindi cha muongo mmoja uliopita kumekuwa na ongezeko la takriban 13% ya wagonjwa wa akili. Watu bilioni 1 wanakadiriwa kuishi na matatizo ya afya ya akili duniani. Ni wengi sana. Aidha, Tanzania inakadiriwa kuwa na wagonjwa milioni 7 wenye magonjwa mbalimbali ya akili pamoja na tatizo la matumizi ya dawa za kulevya. Miongoni mwao zaidi ya watu milioni 1.5 wanaishi na ugonjwa wa sonona, yaani depression. Sambamba na ongezeko la wagonjwa wa akili, pia kumekuwa na matukio mengi ya ukatili ambapo wanawake 4 kati ya 10 walio katika umri wa miaka 15 mpaka 49 walifanyiwa ukatili wa kimwili, wakati takriban wanawake 2 kati ya 10 walifanyiwa ukatili wa kingono. Na hawa wote baada ya kufanyiwa ukatili huu wanaelekea kwenye tatizo la afya ya akili. Sababu kubwa ya matatizo ya afya ya akili na ukatili inabainishwa kuwa ni pamoja na mabadiliko katika mfumo wa malezi ya familia na jamii, msongo wa mawazo unaotokana na ugumu wa kushindwa kuhimili mahitaji ya kila siku, ongezeko la magonjwa yasiyoambukiza na matumizi ya vilevi hususan pombe, bangi na dawa nyingine za kulevya. Matokeo ya sababu hizi yanapelekea mabadiliko katika kufikiri, kuhisi, kutambua na kutenda, na hivyo kuwa na mabadiliko ya kitabia au mwenendo ulio tofauti au usioendana na jamii husika. Sisi sote ni wagonjwa wa afya ya akili watarajiwa, kwa maana ya kwamba mtu yoyote wa rika lolote wakati wowote anaweza akapatwa na tatizo hilo, kwa sababu kuna visababishi vingi. Hivyo basi, wananchi, wanafamilia na jamii kwa ujumla tunapaswa kujua na kutambua dalili za magonjwa ya akili, ikiwa ni sambamba na kusaidia wahusika kupata matibabu, kuepuka kunyanyapaa na kuwatenga wagonjwa wa akili. Kila mwananchi anahitaji kuwa na afya njema ya akili ambayo ni muhimu kwa ustawi wake, familia yake na jamii kwa ujumla. Ndugu wananchi, kutokana na changamoto zote za masuala haya ya afya ya akili nchini Tanzania na duniani kote, kila mwaka tunafanya maadhimisho ya afya ya akili yenye lengo la kujenga na kuongeza ufahamu wa kuwaelimisha wananchi juu ya afya ya akili. Maadhimisho haya yanakwenda sambamba na kutolewa kwa huduma za uchunguzi wa awali wa hali ya afya ya akili katika vituo vya kutolea huduma za afya nchini pamoja na maeneo ambapo maadhimisho haya yanafanyika.
Ni muhimu sana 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 kuhakikisha kwamba tunafanya jitihada zote kupunguza au kuondokana na mitindo ya maisha ambayo inatupelekea changamoto za magonjwa yasiyoambukiza ikiwemo tatizo la afya ya akili kuongezeka. Na moja ya changamoto hizi tulizonazo katika kipindi hiki cha sasa ni matumizi makubwa ya vilevi, ikiwepo pamoja na matumizi ya pombe pamoja na madawa ya kulevya. Katika wiki hii, pamoja na maadhimisho ya magonjwa ya akili, lakini pia tutakuwa na maadhimisho ya kutokutumia pombe. Niwahimize sana ndugu zangu katika kupunguza vilevi, kwa sababu matumizi ya vilevi yamethibitika kwamba yanachangia kwa kiwango kikubwa magonjwa yasiyoambukiza ikiwemo pamoja na matatizo haya ya afya ya akili. Lakini pia tufanye jitihada kuhakikisha kwamba tunapata lishe bora, tunaepuka msongo wa mawazo kwa maana ya tunapata usingizi wa kutosha, lakini pia tuhakikishe kwamba tunafanya mazoezi.